Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea Tanzania, ningetamani kufahamu kama uko updated pia, unafuatilia mambo ya mitandaoni.
Yeah, nafuatilia.
Ni kapo gani ambayo kwa Tanzania unaikubali zaidi?
Hivi umeona mchele ulivyopanda bei?
Sasa nyinyi mnatakaje?
Yaani nini?
Kwa sasa ni Wema na Whozu.
Wema na Whozu.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho nakubali sana kwao?
Napenda tu namna wanavyolihendo penzi lao, wanarushiwa madongo mengi lakini still bado wamekomaa.
Nini? Nankana. Sasa mimi simekuuliza tu, yani una yani nini? Nakuuliza nankana.
Yaani si hapa tulipokuona pale tukatokea kukupenda.
Wewe vipi wewe?
Ya, unapenda media yako pia wewe. Kwa Whozu.
Yeah.
Tukija kwenye uhalisia, kuna baadhi ya watu ambao pia wamekuwa wakizungumzia mahusiano kama ni mahusiano ambayo sio sahihi. Ukisikia hiyo kauli, mtu anasema Whozu na Wema sio watu wenye mahusiano sahihi, unaipokeaje?
Watu wengi wanasema hivyo tu kwa sababu kupishana umri kwa wale watu. Lakini mimi sidhani kama umri ni kigezo kikubwa cha kusema kwamba yale mahusiano si sahihi.
Ya, unahisi wewe kwa umri wako akijitokeza mwanamke ama mrembo kama Wema akahitaji mwe naye ama wewe ukahitaji awe na wewe, mwisho wa siku akakubali, mtaingia tu?
Yeah, kama nimempenda nakubali, kwa nini? Yeah.
Kwa nini watu wengine unahisi wanaogopa?
Ni mitazamo, unajua kila mtu ana mtazamo wake. Ni mitazamo, kwa hiyo kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Hivyo.
Yeah, okay, sawa. Ila wewe unayakubali?
Yeah, mimi mtazamo wangu ni kukubali. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ukikutana na Whozu unaweza kumshauri baada ya kusikia maneno mengi watu wakiwa na diss ile couple?
Afuatishe moyo wake, unataka nini?
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe, asisikize watu.
Kwa upande wa Wema?
Naye afuatishe moyo wake.
Kwa ni moyo.
Yeah, ni moyo tu, unataka nini?
Okay, sawa. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kwa yaliyopita je, maybe tumezungumza ambao ni recent. Yaliyopita je?
Yaliyopita.
Ambao yalikuwa na kuinspire pia.
Yale ya Harmonize na Kajala.
Kwa hiyo wewe na mwenzako nyote mnanipenda mimi, si ndio?
Mimi.
Okay, ngoja niwape challenge. Kila mmoja nitampa nafasi ya kunitongoza. Kwa hiyo nianze na wewe au nianze na wewe?
Kitu gani ambacho ulikuwa unakubali kwao?
Drama zilikuwa ni nyingi, yana burudani ya mshamsha nyingi, so ile unapenda yani, unajua, yeah.
Of course unapenda kumbe nawe production kidogo kwenye mahusiano.
Yeah, mimi napenda production kwenye mahusiano. Sipendi mahusiano ambayo yamelala tu, yamedolola, no.
Gym wapi wapi pamoja.
Ya makiki yale, mara katoka na mwanae. Mara huku na huko amepeleka na polisi, mara mtu mzima analia, Anatuma washenga.
Wala mpole sana hapo na unapenda fujo.
Hamna. Sometimes nachenguka. Yeah.
Okay, sawa. Kwa Mtanzania ambaye ni mfuatiliaji namba moja kabisa ambaye anafuatilia komedi zako kwa sasa hivi, mimi ningetamani kutambua ni kitu gani ambacho unatamani kumwambia yeye akitegemea kukiona zaidi kwa mwaka 2023, kwa sababu 2022 imeisha, 2023 tumeingia.
Atarajie makubwa. Atarajie makubwa, kwa hiyo akae kwa kusubiri tu.
Ndio kitu kikubwa zaidi ambacho nakubali.
Yeah.
Naomba nikuulize swali la kawaida ambalo kwangu naweza ikawa la kawaida, lakini kwako sijui utalipokeaje. Diamond Platnumz unamshabikia?
Sana. Sana.
Ni kitu gani ambacho nakikubali zaidi kutoka kwake?
Juhudi zake za kuwa mfano, kuna vitu vikubwa anavifanya, haipingiki. Yeah.
Kwa industry ya muziki wa kizazi kipya sasa hivi jinsi ilivyo na namna ambavyo anaendelea kufanya muziki wake, unahisi ata sustain zaidi ya miaka 5 ijayo?
Kwa nini? Kwa nini sio hivyo? Yaani kwa nini isiwe hivyo? Anaweza, kwa nini asiweze sasa?
Kuna baadhi ya watu wanasema kuna vijana wanakuja kasi na muziki wao umechange.
Mimi nadhani kila mtu ana aina yake ya muziki na kila mmoja ana mashabiki zake. Sasa yeye ana mashabiki zake, Harmonize ana mashabiki zake, Alikiba ana mashabiki zake, Rayvanny ana mashabiki zake. Sasa kwa kusema kwamba kwa sababu kuna Marioo au kuna Harmonize au kuna Rayvanny, Diamond atapotea, ni uongo kiukweli, kwa sababu naye ana mashabiki zake. Yeah.
Ni Diamond ana mifumo mingi ya uimbaji, ningetamani kufahamu kwa sababu pia ni shabiki wake mzuri. Ana mfumo wa uimbaji wa kulialia ule ambao kama Mbagara, nenda kamwambie, alafu kuna hizi nyingine ambazo anaziachia sasa hivi wa nini nini tetema na vitu vingine sambo kama hizo. Upi ni mziki ambao unahisi kwako ni mziki pendwa kutoka kwake?
Chizi kalogwa tena, chizi chizi.
Au kwa sababu mwenyewe ni wale wale.
Yeah, chizi kalogwa tena hizo.
Ah, unapenda zile za kuamsha.
Yeah, kali.
Kuna watu wanahisi kwamba za kuamsha hazinaga ujumbe kabisa.
Zinaweza sio na ujumbe lakini ndo zinaenda. Unajua kuna watu haelewi lugha. Kwa hiyo wakiangalia wao wakiwa wanasikiliza zile midundo, watu namna wanacheza vile nini, wanakuwa wana vibe na.
Ah, okay, sawa. Kwa unachokiangalia zaidi ni wapi zinafika?
Wapi zinafika, hata mimi mwenyewe zinakuwa zinanirusha. Muda mwingine sihitaji kusikiliza nyimbo. Nahitaji niruke tu.
Wale ambao wanatamani zile za kulia unawaambiaje?
Sina cha kuambia, wapende kwa sababu kila mtu ana upenzi wake, kila mtu ana ushabiki wake. Wewe unaweza ukapenda mziki wa namna fulani, mwenzako akapenda wa namna fulani, kwa sababu tu maybe kilichoimbwa katika ile nyimbo kinamgusa kinamna moja au nyingine.
Bwana Mwanasbilion, nadhani kuna vitu vingi vya kuzungumza naye. Of course ni tamani sana ni base kwenye mziki peke yake zaidi kwa wanamziki na watu maarufu ambao amekuwa akikutana naye pia, yeye mwenyewe amekuwa akikutana nao. Una neno gani ambalo ungeweza kuwashauri wanamziki wote kwa ujumla?
Wapambane kuweza kufikisha mziki wetu mbali zaidi. Juhudi zao zinaonekana, so wazidi kupambana.
Hivi ukubwa wa mziki wa sasa hivi na ukubwa wa comedy, ukubwa wa comedy unauonaje? Unaweza ukafikia hatua ya ukubwa wa wanamziki ambao tunao Tanzania miaka ijayo?
Kwa jinsi comedy inavyoenda, naona huko, naona comedy, unajua watu wengi sana wanapenda comedy. Yeah, na hata Bongo Movie wanasema sijui imekufa, comedy haikuwahi kufa. Na ndio maana unaona mastaa wengi wanaochipukia this time ni mastaa wa comedy. Wasanii wa nanili wa maigizo wengi wanaochipukia ni wa comedy. Nikikwambia unitafutie wasanii wa maigizo wa Bongo Movie ni wachache sana wanaochipukia kwa kipindi hichi. Sasa comedy inaonekana ipo hot sana.
Ina moto.
Yeah, kuna vijana wengi wakina Dully Vani, wakina CJ Mondi. Yeah, wananili kwa ajili ya comedy. So hivi.
Wananyanyuka.
Wananyuka, wanaenda sehemu mbalimbali hivi yani.
Hivi wakati unaanza kwenye uigizaji, comedy, lakini pia short movies na vitu vingine, wazazi walipotambua mtoto wetu anaanza masuala ya kuigiza, walikuwa na mtazamo gani?
Unajua kikawaida wazazi wanakuwa na maono yao na mtoto anakuwa na maono yake. Sasa inapotokea mtoto anataka afanye kile ambacho anahisi ni sahihi, kidogo lazima kuwe na kauvutevute, hasa kwa mazingira yetu na maisha yetu haya huko. Kwa hiyo inafikia stage wanakuja tu wanaelewa, kwa sababu wewe ndio mwenye maamuzi na maisha yako.
Mwanasbilion, kazi yangu mimi ni kuendelea kusogeza na kukuweka karibu na exclusive interviews za watu ambao unawakubali zaidi ama ambao unawapenda, ambao wanafanya vizuri pia kwenye industry. Leo nilikuwa na Clam, of course tumepiga naye story nyingi sana. Kwa wale ambao walifuatilia interview ya kwanza na hii ya pili, lakini kwa wale ambao hawajafuatilia ya kwanza, baada hii interview kuisha, kisha pia umetazama interview ya kwanza. Una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia 2023?
Mimi naambia tu ni support, wa ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii like Instagram Clam Chris, YouTube Clamvevo, subscribe TikTok Clam Chris, YouTube na Facebook, yeah, Facebook Clam Chris hivyo.
Okay. Mwanasbilion, endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya exclusive interview zingine ambazo zitafuata baada ya hii. Mimi naitwa Hasbillion.
Ah, usihangaike mimi. Dogo umeisha. Nakwambiaga tafuta sehemu jifunze kutongoza mdogo wangu. We bado sana. Umeisha kuchinjilia mbali. Sasa sikiliza. Naona kama ningekaa mbali kidogo, usije ukakopi ndugu yangu na kupesti. Nikakufaidisha wewe.
Has video.
Usisahau kusubscribe, kulike na